Haleluya, haleluya, haleluya. Chapia tena Yesu makofi. Mungu alikuwa anawaponya mara nyingi watu, lakini walikuwa wakimwasi Mungu kwa mashauri yao. Mungu aliwaonea watu huruma, lakini pamoja na Mungu kuwaokoa watu na dhambi zao, bado wanadamu waliendelea kufanya mabaya, waliendelea kumwasi Mungu. Mungu anawaokoa leo, kesho wanatenda dhambi. Mungu anawaponya na magonjwa yao, kesho wanaendelea kuanga. Sikiliza nikwambie, kama Mungu ametutupa kwa mikono ya maadui, leo lazima tumwambie Jehova atutoe kwenye mikono ya watesi wetu, atutoe kwenye mikono ya watesi wetu. Haleluya! Logo lengo. Kuna wakati usiku nanga salendi ni siri yake hiyo, lakini huyu mzee anazunguka kutafuta adui yake. Lakini kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mbona siwaelewi? Na moma yani naona kuna watu ni wataalamu. Roho imesimama kwenye boma, roho ndauja na ninginia namna hii. Amini zinaliwa kama wali. Na utajiri wake alianza kuchunga akiwa layoni. Yaani naona maisha yake akiwa kijana mpaka anaingia jangoni, ameanza kuchunga. Naona roho ya uchungi kama Daudi alivyokuwa akichunga kondoo. Na huyu mtu naona nyota ya kuchunga mpaka akawa na mali. Haleluya! Na akatupiwa jini kwenye tumbo akiwa layoni, anaumwa tumbo. Hapo alipo huyo mzee, mimi simjui, hata sijaonaga sura yake, lakini wakati naongea na huyo nataka na search kwenye ulimwengu wa roho vita, alafu naletewa hiyo jina. Wakina Tawiri hawasaidii. Mungu wa mbinguni ndio mwenye msaada wa kila mmoja mmoja. Tufanyaje tumsaidie huyo mzee? Aroki? Sio hivi hivi, kuna gharama baba. Kwenda kukurua majini ya watu imegharamikiwa eti. Haleluya jamani. Baba yako amepigwa miguu engohoke. Miguu engohoke. Yaani nasafiri nikikaa na huyu nasafiri ngejet engohoke. Miguu tumbo. Sasa atapoteza muda kutafuta adui ni nani? Kwa waganga. Na ni mkorofi. Yaani huyo mzee, yaani ukimwambia kitu isipotokea anakufuata. Ni mbabe. Wewe mwambie jambo alafu asione. Ama wangu kama ni mbuzi alitoa atakuja kudai. Haleluya. Haleluya. Tutamaliza ofisini. Ila waje hapa. Waje. Mke yuko wapi? Switi wale njoo bana. What? Entorayebo. What? Piga mwanamke makofi. Vijana kama mjaoa mkae na bana. Shangilia tena Yesu. Jamani. Wow, mwangalie tu mzee. Msiangalie chini jamani. Mwangalie mzee. Mzee mwangalie waifu. Hebu muwao mzee. Mbe wao. Muwao si wa kwako. Wenye wivu wapi makofi? Mtu na chake bwana. Upendo hauzeeki. Ndoa sio uvumilivu, ni furaha na amani. Uvumilivu ni magereza na kulima mashamba ya mkonge ndio uvumilivu, lakini ndoa ni furaha na upendo, ni furaha. Mama, usikubali kumchiti mzee, sawa? Hata kama mali zimepigwa. Ulivyoolewa hujapenda mali, ulimpenda yeye. Hata kama hana kitu, hujapenda mali bora, ulimpenda yeye. Bwana asifiwe.
Maana wao ulivyo mzuri cheupe mangala umeumbika saa 12 kasorobo. Yaani vijana watakusumbua. Na hakuna kitu kibaya kama kuoa mwanamke mzuri. Inabidi uwe na roho ngumu. Uwe na roho ya subira. Roho ngumu. Vijana kupanda shamba la miwa pembeni ya barabara ambayo ni njia ya watoto wa shule. Akenya yake bado utalinda itavutwa tu hata ukiwa kule wow. Halo, si ukweli no yeyo. Lakini ukimwoa ambaye miguu imekaa hivi, wala hawakusumbui sana. Hawana muda naye sana. Mwingine kalio moja imekaa hivi, hawakusumbui sana. Halo. Hawakusumbui. Wewe umekutaka mwanamke ambaye ana oo, vijana wanamwangalia sana. Lakini wewe mwanamke mzuri, kama anasema Mbauda Salafani, Kijenge Mwanama. Baba, inahitaji moyo. Halo. Na wewe kama una kijenge mwanama, mwambie Mungu nibariki kijenge Mbauda Mwanama baba. Nibariki nionekane na mimi. Hiyo ni baraka za Bwana wewe. Mungu wetu asifiwe sana. Neema ya Mungu ikutafuta mahali popote ulipo na baraka za Mungu zikutafuta. Neema ya Bwana itafute familia yako, hata kama mume wako hana kitu, subiri, kesho yako inakuja na lazima utafanikiwa tu. Baraka za Mungu itaandamana na wote waaminiao. Sawa, unatutona ngapi? Moja tu. Bana, jitahidi ni bana. Akija kwenye kazi mwambie pole. Akija ronjo mbuzi imekufa usimkimbie. Maana 5,000 ya dakika 2 ya mtu haikusaidie. Haikusaidii mama yangu, itakutoa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Utawaombea, Mungu ataenda kufanikisha. Amina. Amina.